Yes, kumbuka ni mimi mtangazaji wako Martin Mwaniki, na kumbuka ni sisi tunajitanga timu Kifagio Mbunge. Na kumbuka pande ya kupepa takataka ni sisi wako timu Kifagio tunakufanyianga kazi safi sana. Wakati tunakuambianga karatasi peke yake ikuangi imetosha ukuwe ukitumia kufanya kazi ya kukua unatoa takataka kwa nyumba na basi kuivikiza pale inaenda. Mimi nakutoa hapo moja kwa moja kukupeleka mpaka area ya Muthiga kule ambaye tunatengeneza dustbin siku ya leo. Inakuanga mzuri wakati umempatia karatasi alafu umemdirect pale atakuanga anaweka takataka. Sababu saa ingine kuna wakati inafikanga unakuta takataka yenyewe nimeweka pale, nimeambiwa niweke pale nje, lakini kabla lori ikuje kupepa, pusi amepitia pale, hii paka imepitia pale, ama ndogi imerarua. Na sasa after kurarua unakuta saa ingine takataka nayo imepigwa na upepo imeenda mpaka kwa mlango ya mtu ambaye ni bachelor. Ananga saa ingine ana bibi ama ana watoto ama wako ushago, lakini yeye kwa ile nyumba yake anakaa anastukia tu asubuhi akiamuka ati anakuta kuna diaper. Unafikiri huyo mteja anasikianga namna gani? Kwa hivi tunawaambia namna gani? Mtu wote ambaye anajenga nyumba ya kurendista pande ya Kiambu ama Nairobi, Kenya mzima, pahali pote huko, ni mzuri tukue tukiwajengea dustbin. Sasa nataka kuwaonyesha vile hii dustbin inafanyanga kazi. Unakuja unatoa karatasi yako vile umeshika hivi, unakuja nayo mzuri, unamwagilia hapa, unaona. Lakini sababu karatasi labda mmepewa mingi ya kutumia kila wiki, unakuja una drop takataka yako wapi? Una drop takataka yako hapo. Vile mlikuwa mnaweka takataka pale kwa corridor, na vile kwa saa hii mmetengenezwa hii dustbin, mnaona ni gani better ama ni vipi wameimprove, ama wao watu wa takataka ni kipi wametengeneza kizuri ama wameharibu zaidi? Unaweza waambia namna gani?
Hii ni initiative mzuri, inaleta usafi.
Eh?
Tenant akikuja anarusha uchafu hapo na imefunikiwa vizuri, hakuna labda paka wanavutavuta uchafu.
Mhm.
Yani initiative mzuri ya usafi na ya kumanage garbage collection.
Mhm.
Ndio.
Okay, rafiki yangu, mtazamaji wangu, umeweza kusikia vile mteja huyu wa Karo amesema. Amesema wakati alikuwa anapewa karatasi ya kuweka takataka haikukuwa inatosha, sababu saa ingine unakutanga pale kuna bibi na bibi yako na mtoto pale, mtoto ni mdogo na anafungwa diaper. Wakati anafungwa diaper, basi huwezi mwambia aweke takataka pale kwa nyumba kwa wiki mzima. Ndio maana unaona Karo amesema ni mzuri dustbin iweze kufika kwake. Kwa niaba ya wale wote tumesema hawajatengenezea customer wao dustbin, tumesema ni mzuri muwatengenezee dustbin. Na pamoja ya hapo tutasema namna gani? Tutasema ni mzuri tutengeneze mazingira. Ni mzuri usafi uanze na wewe. Na wewe usije ukapatia customer wako kazi kubwa sana ati ya kwenda kutupa takataka kwa barabara. Hapana, mpatie nafasi mzuri ya kukua ako na pahali anaweza toa takataka yake na aende aweke, lakini hakuna pahali wataweza kusumbua na takataka. Na tutaweza kukua tumeondoa magonjwa ya kolera. Sababu ya nini? Mambo iko fiti ikiwa namna hiyo. Hapo tunasema sisi wote wa Kenya tunasema namna gani? Hapo Kiara. Timu Kifagio juu. Kando yetu tunaona tuko na rafiki yetu hapa. Huyu ni yeye tunamuitanga Karo, lakini bado yeye mwenyewe atajisemea, na basi tutampatia microphone ndio atuambie naye anaona namna gani kuhusu hii dustbin imeweza kufika kwa siku ya leo.
Kwa majina naitwa Caroline. Nadhani hii ni initiative bora zaidi ambayo team Kifagio imeweza kuleta sana sana kwa msimu huu ambapo tunakabiliana na baadhi ya virus kama hii COVID.
Mhm. Mhm.
Kuna bakteria nyingi ambazo zinaweza tambaa mahali pengi, lakini ukipata garbage kama hii ya Kifagio ambayo imetengenezwa kwa mawe na ina kifuniko, hiki ni kitu kibora, ni jukumu nzuri kabisa ambayo team Kifagio wamefanya, kwa sababu utapata hata uchafu umefunikwa na hautapakai.
Mhm. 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 Mhm.
Na njia moja ambayo naona ni ya maana na ya manufaa zaidi hata pia ni magonjwa, magonjwa ambayo yanasambazwa na madudu kama nzi yataweza kupunguka kabisa.
Mhm. Mhm. Itaweza kupunguka.
Yeah, kwa hivyo tunakushukuru na hii ni initiative njema zaidi.
Okay. Asante sana msikilizaji wangu, umeweza kusikia vile huyu sisa yetu Karo ameweza kusema. Ameweza kusema wale watu ambaye wako wanajenga maflati area ya Kiambu na Kenya yote kijumla, ni mzuri wakati umejenga nyumba yako imepitiza nyumba zaidi ya 30 ama 10 kuendelea, ukuange ukijenga nyumba na kuwatengenezea dustbin. Kifagio indumu.
Idumu kabisa, idumu kabisa, na iendelee sana.
Kifagio indumu. Kifagio indumu. Asanteni.
Asante.
Haya.
Ah.
Wega ngakĩgucia ndia niĩ mũndũ ũkĩnyitire ndakĩgucia thigara.
Hii mnawekanga aje hapa?
Iko
Unaonanga watu wakiwa wakimbizi. Sasa tunataka saa hii tu.
Ati nilifikiria speech imemalizwa.
Wapi? Mambo bado. Ndio inajitayarisha.
Nani tengeneza.